Gavana wa kwanza kukula kiapo baada ya kukitetea kiti chake ni gavana wa kaunti ya Narok Samuel Kuntai Ole Tunai,
That I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Narok County.
ambaye aliapishwa katika uwanja wa mchezo Narok mjini na kuahidi kuunganisha jamii zote za Maa pamoja na kuwataka walioshindwa katika uchaguzi uliopita kufanya kazi naye.
Tuwe kitu kimoja, tukijua lengo letu ya 2022. Mimi naambiwa wapinzani hawa wanaenda kotini, mambo bado wanalia hii ya 2017.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, Gavana Patrick Khaemba naye aliapishwa hii leo na kuahidi kusambaza maendeleo katika maeneo bunge yote Trans Nzoia. Katika kaunti ya Migori, Gavana Zakaria Okoth Obado aliyembwaga Ochilo Ayacko kukitetea kiti hicho, naye aliapishwa katika uwanja wa mchezo Migori mjini, huku akiahidi kushughulikia tatizo la maji, usalama wa chakula na adha ya umaskini.
Wananchi tilim, wananchi tiala. I'm ready and I'm going to do my best to ensure that the people of Migori get the best services so far.
Mazuri sana hayo. Mheshimiwa Aisha Jumwa, mbunge wa Malindi.
Katika ukanda wa Pwani, Gavana Amason Jeffa Kingi wa Kilifi naye aliapishwa katika uwanja wa Karisa Maitha Kilifi mjini katika sherehe iliyosheheni tamaduni za wazee wa kaya waliompa Kingi kongole kwa kuchaguliwa tena kama gavana wa kaunti hiyo.
Wale ambao watakuwa na sisi kama wafanyikazi, nataka watu ambao watakuja kunisaidia.
Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago naye pia hakuachwa nyuma, kwani alikula kiapo na kuahidi kuendeleza kazi yake ya ugavana katika muhula wa mwisho. Kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet nayo ikimwapisha gavana wake Alex Tolgos.
And perform my functions in the said office to the best of my judgment, and that I shall do justice to all.
Katika mpaka wa Kenya na Uganda, Gavana Sospeter Ojaamong wa Busia naye aliapishwa hii leo akiahidi kuimarisha mazingira ya biashara kati ya Kenya na Uganda kupitia mpaka wa mataifa hayo ulioko katika kaunti yake. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya naye aliapishwa katika msururu wa tatu wa kuapisha magavana. Katika kaunti ya Makueni, gavana wa kaunti hiyo Kivutha Kibwana alikula kiapo katika hafla iliyohudhuriwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Kwa sababu tunataka biashara zetu zikue na tusaidie. Tuna pesa sasa katika bajeti ya pesa ya kusaidia kila town za Makueni kuzijenga.
Wengine waliokula kiapo leo ni gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae ambaye aliahidi kuleta maendeleo katika kaunti ya Kisii pamoja na gavana wa Samburu Moses Lenolkulal.
We can stand tall only if we stand together. I invite you to join me to write this next chapter of the Kisii County story. Work with us.
Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.